Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, na katika michezo na burudani hapa tukiangalia hiyo siku ya jana uliweza kufanyika hiyo mchezo wa nusu fainali. Nusu fainali imeweza kupigwa pale ambako goli la dakika 90 limewekwa wavuni na Ollie Watkins limewezesha England kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Uholanzi ambao unaifanya timu hiyo kuingia fainali ya michuano ya UEFA Euro 2024, na Uholanzi ilikuwa ya kwanza kufunga kupitia kwa Xavi Simons dakika 7, na England ikasawazisha kupitia mfungaji wake Harry Kane dakika ya 18 kwa njia ya penalty. Hivyo fainali itapigwa Julai 14, 2024, itakuwa ni dhidi ya Hispania ya jijini Berlin nchini Ujerumani, na Uhispania inawania, ikumbuke inawania kubeba taji hilo kwa mara ya 4, wakati England inawania kwa mara ya kwanza. DC wa Temeke amesema kuwa mtu akipiga picha na hela akamatwe. Taarifa hii inatoka kule jijini Dar es Salaam ambako mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda ameweza kuagiza jeshi la polisi wilaya ya Temeke kuweza kuwakamata watu wote ndani ya wilaya hiyo ambao wanapiga picha na kuweza kujirekodi videos wakiwa na fedha kwenye mitandao ya kijamii ili waseme wametoa wapi na kodi wamelipa kiasi gani. Ameweza kuyasema hayo mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda, mtu akipiga picha na mahela mengi kuonesha maisha ni rahisi namna hii. Kama ni Watemeke basi kamata, hakuna hela iliyoweza kuitolea jasho na ina majigambo. Hela ulioitolea jasho inafichwa kama ambavyo mtu hawezi kusema nimepata shingapi au mshahara ni siku gani ya mshahara nimeweza kupata kupokea kiasi. Na ameweza kusema hayo Julai tarehe 10 mwaka 2024 wakati akizungumza na wakazi wa Mbagala juu ya momonyoko wa maadili na matukio ya kihalifu, na kuweza kusisitiza kuwa wanaposti fedha kuwashawishi wanaoposti fedha huwashawishi vijana kujihusisha na dawa za kulevya au ushirikina. Ni taarifa kutoka kule Temeke ambako DC wa Temeke amesema mtu akipiga picha na hela basi aweze kutiwa kizuizini na aweze kukamatwa mara moja. Okay, naam.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.